Leo tarehe 17 mwezi huu wa pili mwaka huu 2024, hivi punde tumezindua yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika na duniani kwa ujumla, chini ya mgeni wetu rasmi, mpendwa wetu, kiongozi wetu Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa Rais Zanzibar. Ningelipenda Watanzania wakapata taarifa kuwa mashindano yetu ya Qur'ani tukufu mwaka huu yapo insha Allah na yatafanyika mwezi ujao, mwezi wa tatu tarehe 24 mwaka huu 2024, ambapo itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 6 mchana. Jumla ya nchi 19 zitashindana na washiriki 21 kutoka ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Mgeni wetu rasmi mwaka huu si mwingine bali ni yule kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na zawadi kuu mwaka huu kwa mshindi wa kwanza, ambapo washindi watakuwa ni watano tu, top 5. Mshindi wa kwanza atajipatia dola za Kimarekani 10,000, ni sawa kabisa na milioni 27 na laki tatu za Kitanzania. Watanzania na Waislamu kwa ujumla, nitumie fursa hii kuishukuru Wizara ya Michezo kwa Sanaa na Utamaduni kwa kutupatia tena kwa mara nyingine uwanja wa Mkapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ibariki wizara hii ya michezo pamoja na Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, Mkurugenzi Mkuu, Naibu Mkurugenzi Mkuu na mameneja wote kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, kushotoni kwangu nina yule mdhamini mkuu kwa miaka 4 sasa takriban mfululizo aliyevunja rekodi, maana kuwa mdhamini mkuu katika mashindano makubwa kama haya na kutoa zawadi kwa top 5 washindi watano, yahitaji moyo na yahitaji vile vile kujipanga. Si wengine ni ndugu zetu wa PBZ. Ningelipenda nimpe atoe neno moja kwa waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na PBZ. Baada ya hapo, tuna taasisi mpya kabisa ya Kiislamu ambayo ni taasisi ya Hajj ambayo imejipanga mashallah kikweli kweli, nao pia ni katika udhamini wetu wa mwaka huu, taasisi ya Manasik. Na kuomba PBZ useme neno moja kama mdhamini mkuu.
Jina langu ni Abdul Hafidh Abdullah Bahassan, ni mwakilishi wa PBZ kama ni mdhamini mkuu wa mashindano haya ya Quran ambayo yanasimamiwa na Al-Hikma Foundation. Ni mashindano makuu katika Afrika. Neno langu kama mdhamini mkuu PBZ, tunasema kwamba PBZ ni benki ya watu, chaguo la watu. Karibuni sana, na ni kwa sababu ni benki ambayo ina security, full security, kwa sababu ni benki ambayo iko chini ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Tumekusanyikia katika jambo la Qur'ani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ainawirishe nchi yetu, mashariki yake, magharibi yake, kuwa ni nuru katika kuangazwa na Qur'ani. Kiufupi sana, sisi ni Manasikil Haji wal Umra, ni taasisi ambayo inajishughulisha na safari za kupeleka watu katika nchi ya Saudi Arabia kwa ajili ya ibada tukufu ya hija. Haifichikani kwa yoyote kuwa hija ni nguzo ya tano, lakini kwa yule aliyopewa uwezo na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi alhamdulillah tumejipanga kuhudumia mahujaji kikweli kweli, kuwajali mahujaji kutokana na marika ya watu walivyo na kutokana na maumbile pia. Na pia alhamdulillah sisi mwaka huu tumejipanga kwa dola 5,800. Tutasafirisha watu kwenda haji kwa mwaka huu kwa dola 5,800, na alhamdulillah pia Mwaka huu ameshatangaza pia safari zitaanza lini. Sisi tutasafiri tarehe 6 mwezi wa 6 na tutarudi tarehe 28 mwezi wa 6. Tutakaa kwa siku 23 katika nchi ya Saudi Arabia. Tutakaa siku 15 katika mji wa Makka na siku 6 katika mji wa Madinatul Munawwar. Na alhamdulillah, Watanzania wengi wanapenda kukaa karibu na msikiti mtukufu wa Makka ili kupata daraja zake, kwa sababu daraja katika msikiti wa Makka ni kubwa kama ilivyoelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kama walivyosifu wale wema waliotangulia kuonyesha ya kwamba swala moja katika mji wa Makka sawa sawa na swala laki moja katika sehemu hii, katika miji yetu hii tunaiishi. Na
Tumeweza kusikia neno fupi la kiongozi wa Manasik Alhajj wal Umra Sheikh Rashid Njuki. Nitoe wito tu kwa Waislamu na Watanzania, niwaambie ya kuwa msione tabu kutoa dola 5,000, 5,600, 5,800, 6,000, 7,000 kwa ajili ya kwenda kutekeleza nguzo katika nguzo tano za Uislamu, nguzo ambayo unapaswa uende mara moja tu maishani. Ukitaka kwenda mara ya pili na ya tatu si dhambi, ni vizuri zaidi. Lakini naomba niwaambie kuwa Bwana Mtume anasema ibada ya hija na ibada ya umra hupeperusha ufukara na umaskini. Tumia 7,000, tumia 5,800, tumia 5,800 dola kwenda kutekeleza ibada ya hija, alafu mwambie Allah akupe zaidi, kwani Allah ameahidi atakayetekeleza ibada ya hija na umra ataipeperusha ufukara na umaskini juu yake. Waislamu, chonde chonde tuiunge mkono taasisi hii ya Manasikul Hajj wal Umra, kwani wao wameiunga mkono Qur'an, wameunga mkono mashindano ya Qur'an, na kila ambaye anaiunga mkono Qur'an na mashindano ya Qur'an, nyinyi Waislamu na wapenzi wa Qur'an mnapaswa kuwaunga mkono.